Amin, amini nawaambia,
Mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Atawapa kwa jina langu. Mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Maana yake ili upokee neno lolote lazima utumie jina la Yesu. Jina Yesu lazima utumie ili upokee neno lolote. Anasema ukimuomba Baba, maana anafundia ni mwalimu, anafundisha watu wanaamini Mungu, lakini ukimuomba huyo Mungu lazima umuombe huyo Mungu kwa jina la Yesu. Ukimuomba huyo Mungu kwa jina la Yesu utapokea unachokiomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa naomba nirudie nikwambie wewe uliyeamini, wewe ndio umuombe Mungu kwa jina la Yesu, sio uombewe kwa Mungu kwa jina la Yesu na mtu fulani wa kukuombea. No, ataombewa yule ambaye hajaamini bado, maana hajui afanyeje. Wewe ndio kiongozi utakayemuongoza yule ambaye bado hajapokea Yesu Kristo, yule ambaye hajaamini utamwelekeza, utamuombea ili apokee kupitia wewe, lakini wewe hauna sababu ya kutafuta mtu akuombee kwa mahitaji yako yale ambayo unataka Mungu akutendee. Utaombewa ukiwa una uwezo wa kuinuka mahali ulipo, una shida, una matatizo ya kiafya, una uwezo wa kuinuka, hapo unaweza watumishi wa Mungu watakuombea, Mungu akurejeshee afya, maana hauwezi. Yakobo ametuelekeza hivi, yule ambaye hawezi, basi wazee wa kanisa watamuombea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Malizia ule mstari wa mwisho.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hivi hamjaomba neno kwa jina langu mimi Yesu. Ombeni, ombeni nanyi mtapata. Ombeni kwa jina langu, kwa jina langu, ombeni kwa jina langu nanyi mtapata, na furaha yenu iwe timilifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo kinatusogeza na Mungu, tunakuwa katika familia ya Mungu, tunapata nafasi ya kuzaliwa kuwa wana wa Mungu. Hivyo tukilia, maana walokole hawa mara nyingi sana wanapofanya maombi yao wanalia na machozi. Kwa hiyo sauti ya mtoto anayelia, baba mwenye mtoto anajua sauti ya mwanaye. Kwa hiyo ataanza kuangalia, kwa nini mwanangu analia? Kama mwanao unaposikia sauti yake akilia wakati anacheza na watoto wenzake, sauti ya mwanao utaitambua tu. Watoto wako wengi wako pamoja wanacheza.